Hello, karibu mtazamaji wa Namareche TV. Leo ni siku muhimu sana ambayo tumetembea kwenye saluni ya mwanadada ambaye ni mpambanaji. Huyu yuko katika kikundi cha Faraja ndani ya foundation ya Namareche Foundation ambapo anajifunza vitu vingi kama tunavyojua. Namareche Foundation ni maisha na uwekezaji. Unawekeza ili kujikwamua kiuchumi kwa ajili ya maisha yako, na atatuambia vitu vingi ambavyo yeye amepitia kupitia foundation ya Namareche Foundation, lakini pia kutoka kwenye hicho kikundi ambacho kipo chini ya Namareche Foundation. Atatuambia ni vitu gani ambavyo yeye anapitia mpaka leo ameamua kufungua biashara yake, na sasa tuko kwenye saluni inaitwa Mishi Saloon and Makeup. Ni nani huyu ambaye unahitaji kumfahamu siku hii ya leo? Ungana nami tumjue wote kwa pamoja ni nani. Karibu.
Asante.
Habari yako, unaitwa nani? Mtazamaji anataka kujua, mimi pia nahitaji kufahamu.
Habari nzuri, naitwa Mwanahamisi ama Mishi Salon.
Mishi, tumeona juhudi zako ukiwa chini ya Namareche Foundation katika kikundi cha Faraja. Nini hasa ambacho kimekupelekea wewe kusimamisha ofisi yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru uongozi wangu wa Namareche Foundation. Yaani nisingekuwa hapa na nisingefika hapa nilipo bila ya wao. Yaani wao ndio support kubwa sana mpaka mimi kufikia hapa nilipo.
Nini ambacho hasa kilikushawishi kwenye akili kufikiria kile ambacho unakiwekeza hatimaye kuja kufanya lengo zuri kama hili?
Unajua sisi ni wapambanaji. Sawa eh? Na unapofanya jambo basi unatakiwa kufanya jambo kwa malengo. Kwa hiyo niliingia kwenye hii foundation kwa malengo, sio kuingia labda kwa kusema tu kuna mtu yule anaingia kwa kusema apate tu hela labda za kula, za kufanya hivi, za kufanya hivi. No, mimi niliingia kwa malengo na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nimepiga hatua kubwa sana toka nimeingia kwenye hii Namareche Foundation. Yeah.
Hongera kwa hatua ambayo umeipiga. Ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia hatimaye mpaka wewe kuweza kusimamisha ofisi kama hii?
I say kwanza changamoto ni nyingi mpaka kufikia hapa. Sio rahisi kama watu wanavyodhani au kama watu wanavyofikiria, na pia hautaki kukata tamaa, kwa sababu ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa nadhani leo nisingekuwepo hapa. Kuna changamoto ambazo tumekutana nazo. Nilishawahi kumleta mtu kwenye hii Namareche Foundation, mimi nikawa kama ndo mtu ambaye nilimdhamini. Kuna vitu vikajitokeza kiubinadamu, vile vitu mtu yote vingemtokea angekata tamaa, angesema acha tu nikae nyumbani. Lakini mimi sijakata tamaa, nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia viongozi wangu mpaka hapa nilipofikia. Yani wao pia ni support kubwa, kwa sababu waliniambia mwana, pambana, usikate tamaa, hivi vitu ni vinatokea na vinapita, ndio changamoto za kimaisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama muda huu? Je, uwekezaji ni sahihi kwenye maisha ya sasa au ni kupoteza muda?
I say uwekezaji ni sahihi, tena ni the best kabisa. Yaani hapa waliponiona mimi si kwa nguvu zangu kusema kweli. Hii pesa sikuwa nayo ndani kusema labda nilikuwa nimeweka ndani mpaka ikafikia hatua mimi nikafikia hapa. Hii ni nguvu ya Namareche Foundation. Yeah.
Wito mmoja kwa wale wote ambao wanaogopa kujitokeza, kuwekeza, kukopa au kufanya mambo ambayo wewe uliamua kwenye akili yako moja kwa moja kuwatafuta Namareche Foundation na kujiunga hatimaye kuwa mwanakikundi wa Faraja Group, na tumeona mafanikio yako. Waambie wanawake wote ambao wako mitaani.
Hii sio kwa wanawake tu, hata wanaume pia inawafaa.
Ndio, vizuri.
Kwa sababu sisi kwenye kundi letu tupo wanawake, tupo wanaume. Ila kinachotakiwa ni kwamba ukiingia uje na akili zako timamu, ujue nini ambacho umefuata pale, ujue nini ambacho unahitaji, ujue nini malengo yako. Sio unaingia tu kwa kufuata mkumbo. Ukiingia kwa kufuata mkumbo, basi hautafikia lolote lile. Itakao wewe kila mwaka wenzako wanavunja wanafanya jambo, wewe kila mwaka unavunja unapata hela ya kula kwenda kununua unga tu. Basi.
Oh, vizuri. Asante sana, hongera. Watakie wote ambao wanakutazama wakaribishe katika saluni yako.
Okay, asante sana. Jamani, mimi saluni yangu inapatikana hapa Mbagala, opposite na baa ya Kitambaa Cheupe, njia panda ya Nzasa. Tunapamba maharusi, tunafanya makeup za aina zote, tunasuka nywele mitindo yote, tunapaka ina, tunachora piko. Yaani ukija hapa unakuja wewe na mwili wako tu, huduma zote unazipata hapa. Karibuni sana.
Asante.
Asante pia.
Na mtazamaji, umesikiliza yale ambayo tulihitaji kuyajua siku hii ya leo.
Namareche Foundation ni foundation kubwa ambayo inakufanya wewe uweze kujiwekezea ili ujikwamue kimaisha. Kama tulivyosikia, dada Mishi amekuwa mdada ambaye sasa hivi anamiliki saluni hii chini ya Faraja Group ambalo inamilikiwa na Namareche Foundation. Wewe na mimi tujifikirie na tujitathmini, nini ambacho tunahitaji kufanya kiakili ili tujiwekeze kwa ajili ya maisha ya baadaye. Mimi naitwa Thuwaiba Saif, wengi wanapenda kuniita T ili iwe rahisi sana kwao. Unaangalia Namareche TV. Asante na kwaheri.